Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote, lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko leo amezindua mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi wa vijana YEE ambao unagusa maeneo yaliyopitiwa na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, ikiwa ni jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali katika kuhakikisha kuwa jamii zilizo karibu na miradi zinanufaika na miradi hiyo. Akizindua mradi huo katika kijiji cha Bukombe wilayani Bukombe mkoani Geita tarehe 18 Agosti 2025, Dkt. Biteko amesema mradi huo wa uwezeshaji vijana kiuchumi ni moja ya miradi iliyopangwa kuwezeshwa na kampuni ya EACOP kwa kipindi cha ujenzi na baada ya ujenzi, ikiwa ni sehemu ya uwajibikaji wa kampuni hiyo kwa jamii. Amesema mradi huo umepangwa kuwafikia zaidi vijana 12,261, ambapo miongoni mwao wanawake ni 6,130, wanaume 4,905 na makundi maalum ni 1226 katika awamu ya kwanza inayohusisha mikoa ya Geita, Kagera, Tabora na Tanga.
Nataka niwaambieni, haki ya mtu mmoja ni wajibu wa mtu mwingine, na wajibu wa mtu mmoja ni haki ya mtu mwingine. Kwa sababu hiyo, wale tunaopitiwa na mradi huu tunayo haki ya kunufaika na mradi huo, lakini tunao wajibu wa kuulinda mradi huu. Mradi huu utakapotokea na utakapokuwa unakamilika, haitatosha tu kulindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Natamani kuwaona wananchi wenyewe tukiulinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu utakuwa ni sehemu yetu na utakuwa na wenyewe unachangia kubadilisha maisha yetu. Niliwahi kuambia wakati fulani EACOP kwamba ili mradi wowote uwe mzuri, huo mradi lazima uwe wa wananchi. Mradi wowote ukiwa wa wakubwa mahali fulani, wananchi wasio na uhusiano nao, wananchi wale hawawezi kuona kama ni sehemu yao, na kwa sababu hiyo watatokea watu wachache watauhujumu. Lakini kama mradi huo unarudishwa kwa wananchi, wale wananchi wataona ule mradi ni wao, wataulinda kwa wivu mkubwa. Wakitokea wachache wanataka kuuhujumu, wananchi wenyewe watasema hapana, huu mradi ni wetu, ni lazima tuulinde kwa wivu mkubwa. Na kwa hiyo EACOP, hiki mlichokifanya leo cha kuzindua mradi huu wa kuwapa mafunzo vijana, naomba kiendelee kufanyika na tuwe wabunifu zaidi ili tufanye mambo mengi zaidi. Nchi zetu za Afrika kama mnavyofahamu zina tatizo kubwa la ajira kwa vijana, si Tanzania peke yake. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka, kila mwezi ama kila mwaka vijana milioni 12 barani Afrika wanamaliza na kuingia kwenye soko la ajira, lakini ni asilimia 4 peke yake ambao wanaajiriwa kwenye ajira ambazo ni rasmi. Kwa hiyo ni wajibu wa miradi kama hii kutengeneza fursa za kuwachukua vijana hawa na kuwatengenezea utaratibu wa kuweza kujiajiri wenyewe. Wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa waajiriwe, ili na wao wapate nafasi ya kuajiri watu wengine.